Watu 7 wamepoteza maisha yao mapema hii leo baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali eneo la Bonje huko Mariakani kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea hapa jijini Nairobi. Matatu hiyo, mtazamaji, iliyokuwa ikitoka Mombasa kuelekea mjini Voi iligongana ana kwa ana na lori. Watu watano walifariki papo hapo huku wengine wawili wakifariki pindi tu walipofikishwa katika hospitali ya Mariakani. Wanne kati ya waliofariki ni wanawake huku watatu wakiwa ni wanaume. Inaaminika kuwa lori husika lilipoteza mwelekeo wakati ambapo magari hayo yaligongana. Kaimu OCPD wa eneo la Kaloleni Patrick Ngeiywa amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo kamili cha ajali hiyo. Eneo hilo la Bonje limetajwa na maafisa wa usalama kama hatari.
The lorry Mombasa, on reaching at Bonje as it was descending downhill, it lost control and moved onto the opposite lane, crashing onto an oncoming matatu.
Tumefika tu karibu, hiyo roli ndio ikavuka pavement. Sasa ilivyovuka ikaongeza kasi. Sasa na sisi tushafika, ikabidi yule driver alikuwa naye akatoka nje ya barabara, lakini kwa vile ile ilikuwa tayari amekosa mwelekeo, akaja, sisi ndio tulikuwa brake yake sasa.
One was critically ill. She was not able to breathe, and we intubated, and we referred her for ICU care in Coast General. And then we also referred four more. Those ones we referred them because they had chest injuries, and some of them were still unconscious.